Na ndani ya sehemu yetu kuna mashabiki wengi sana, wengi wengi wengi. Na si ukitokea mashabiki wa Simba wanafurahia kwa namna yake, pia ikitokea mashabiki wa Yanga wanafurahia kwa namna yake. Lakini hizi mechi za klabu bingwa, hii ni hatua nyingine na hii ni heshima. Nadhani kila mmoja anatamani kufika hapo. Na haya mashindano ni makubwa, kama tunaangalia Europa, sisi hapa tunaangalia klabu bingwa Afrika. Bwana, hizi timu zilizopangiwa na timu za Tanzania, Simba na Yanga. Nadhani Simba anakipiga na Al Ahly, Yanga na Mamelodi. Simba kwa Al Ahly anatakiwa ajiangalie mara mbili mbili kwanza, kwa sababu ni mtu ambaye anakutana naye mara kwa mara. Kwa hiyo kidogo anaweza akajipapatua. Nasema hivyo kwa sababu ashakutana zaidi ya mara. Mtu anapojiuliza najiuliza najiuliza, anaweza akajua anafanyaje, hapo ni mteja wa Al Ahly. Nikija kwa upande wa Yanga, Yanga alikutana naye ni mtu mmoja ambaye hakuna ambaye aliyependa kukutana naye. Al Ahly mwenyewe alikuwa na hofu na Mamelodi, Simba mwenyewe lazima ina hofu na Mamelodi, Yanga mwenyewe lazima ina hofu na Mamelodi. Mamelodi ni timu kubwa, imewekeza sana. Ukiangalia katika wachezaji mmoja mmoja imewekeza sana. Lakini mpira una adabu. Japo anasema mpira unadunda sio kwenye maji, lakini hauna adabu. Nikizungumzia Mamelodi ni mtu ambaye anasogea sana, anafika sana, wachezaji wake wanajituma sababu wanapewa mshahara mkubwa, posho nzuri. Kwa hiyo wao wanahitaji mataji. Na South Africa kule nadhani wao ni timu ambayo ilikuwa ni imekuja tu imezuka. Walikuwa sio kama wenzetu Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Na hii timu ya chuo Bidvest ilikuja juu, sasa hivi imeshuka. Lakini hao tukiwazungumzia Mamelodi, Mamelodi kwa Tanzania hapa ilivyokuja ilikuja kama Azam. Ila Mamelodi ni klabu ambayo kuna tajiri kawekeza, ka invest ipasavyo. Okay, Simba anaanzia nyumbani. Kwa kawaida Simba nyumbani huwa anajitahidi sana kutengeneza kitu kwamba akimfanya apate ushindi au asuluhu. Lakini suluhu sio nzuri sana kwake. Anatakiwa ashinde. Ajitahidi ashinde, na mchezaji kwao utunzwa, lakini asitegemee sana waamuzi. Yeye ajitoe na ajue anaanza, lakini kama mechi yake ya mwisho. Ile akifika kwa wenzetu kule ajue anafanya nini. Maana wenzetu ni wa tabia ukorofi uwanjani na mambo mengi. Kwanza kiwa nyumbani ajitahidi apate ushindi walau hata goli moja. Yanga pia anatakiwa makini mno, ajiangalie. Mamelodi wanapokuja wanakuja kama siafu. Na nyuma wako vizuri. Tukiangalia mtazamo wa golikipa wao, ni golikipa ambaye alichukua golikipa bora katika mashindano haya ya AFCON. Kwa hiyo golikipa yuko vizuri, mabeki wako vizuri na washambuliaji wake. Yanga takiwa wajipange, wasipanic. Wakija wakicheza kama wamepanic, kama wamefungwa, itakuwa wanapoteza. Wanakiwa watulie, warelax. Golikipa wao nao mzuri Yanga Diarra kashiriki AFCON, kaonyesha chokionyesha, na baadhi ya wachezaji wengine japo hakufika mbali, lakini Yanga na imani wakitulia, tunaziombea dua timu zote zote za hapa za Tanzania, wakitulia vizuri wapate walau ushindi mechi za nyumbani. Wakifika ugenini huko basi wajue kwamba wanaweza wakacheza kwa mfumo mwingine wa kudefense na kushambulia kwa kushtukiza. Wanatakiwa wasi delay sana.
Kwanza nikianza na michuano ni mikubwa kwa sababu ndo michuano mikubwa barani Afrika ya CAF Champion League. Na kwa timu zilizofuzu hakuna ambaye mule ni mdogo wala hakuna ambaye ni muoga. Sasa mpaka umefika hatua kufika robo finali, maana yake unajiweza. Na cha kingine nikizungumzia timu zetu kupangwa na Simba, kupangwa na Ahly, Yanga na Mamelodi ni jambo zuri kwa sababu kwanza ili uonekane mkubwa lazima kwanza ucheze na wakubwa. Si unanielewa kiongozi? Kwa hiyo kwa sisi Yanga, kwa sababu ndo mara ya kwanza kwenda baada ya miaka 25 kupita tumefuzu robo finali, ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu, kujivunia timu yetu, uongozi, wachezaji na mashabiki kwa ujumla pamoja na wanachama. Tukianza kwanza kwa timu yangu mimi Yanga, mechi ni ngumu. Japo waliokuwa wengi wanasema kwamba Yanga tayari safari imewadia kutokana na quality ya Mamelodi. Hilo halipingiki. Wana quality kubwa sana, wana wachezaji wazuri ambao wanacheza vizuri, na ukiangalia kikosi chao wachezaji takriban 8 Mpaka 7 wanacheza timu ya taifa ya South Africa. Sio jambo dogo kwa timu kama hiyo. Ila all in all, mpira ni uwanjani, dakika 90 ndo zitakazoamua nani anasonga mbele, nani anabaki hapo kuisha robo finali. Kwa sababu kuna dakika 180 za nguvu, moja zikianzia hapa Dar es Salaam, nyingine zikiishia kule South Africa.
Kwa ujumla michuano nzima unaitazamaje kwa upande wa klabu ya Yanga na upande wa klabu ya Simba? Hatua hii iliyofikia na soka la Tanzania inatoa ishara gani?
Kwanza kama sijasahau, kuna mchambuzi mmoja alisema hii ni bara letu ni bara la tano. Yaani nchi yetu ni nchi ya tano kuingiza timu mbili robo finali. Sijui unanifahamu kiongozi. Kwa hiyo kwanza michuano kama michuano ni kama narudia tena, michuano ni mikubwa. Na nikizungumzia tena kwa Yanga yangu mimi bado nitabaki upande wa timu yangu kwamba tuna uwezo tukafanya vizuri kutokana na performance ambayo tumeionyesha. Kwanza ukiangalia hata msimu wa mwaka jana tulikuwa CAF Champions League tukatolewa, tukaja tukaangukia shirikisho, tukafika finali, tukakosa kombe kwa tofauti ya goli la ugenini. Na msimu tumefika robo finali. Kwa hiyo hata Mamelodi wenyewe pia wakikaa hivi wakafuatilia rekodi ya Yanga watasema hii timu pia nayo sio ya kubeza. Kwa sababu sisi kwa tutaingia tukiwa hatuna pressure, kwa sababu kwanza hatuna pressure kwa sababu sijitetei wala sitetei timu. Malengo ya timu tuliojiwekea yalikuwa yani yameshavuka kiwango. Kwa hiyo tutaingia ili halakuwa ile pressure itakuwa sio kubwa sana. Sio fanya tucheze chini ya kiwango, no, lakini ile pressure haitokuwa kubwa kwa sababu malengo ya timu yaliyotaka kufika yashafika tayari. Isipokuwa pressure kubwa itakuwa kwao, kwa sababu wao wakitolewa na timu Yanga kama Yanga watakuwa na ile hali kwamba tumetolewa na Yanga, timu ambayo haina kipaumbele hivyo. Yeah.
Kwa upande kama mashabiki wa Yanga, mnataka kitu gani kutoka kwa uongozi, kutoka kwa wachezaji juu ya kuelekea katika hatua hii kubwa kabisa?
Mimi kwanza kwenye uongozi sina mashaka nao, wala kwa wachezaji sina mashaka nao, kwa sababu uongozi unafanya kila kitu kuhakikisha timu inakaa sehemu nzuri, inapata mahitaji yote mazuri, wachezaji wanapokea mishahara kwa wakati na posho zinatoka kwa wakati. Kwa hiyo wala sina mashaka na hilo, na hata wachezaji pia nao, kwa sababu wanapata mahitaji yao muhimu, basi hakutokuwa tena na swala la kusimamia na mimi sijui naumwa nini. Kisha lobaki hapa ni kwetu sisi mashabiki na wanachama na wapenzi wa timu ya Yanga kujitokeza kwa wingi na kwa hamasa yetu kama tunavyofanya katika kila mechi, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12. Na mchezaji anapoona shabiki yuko uwanjani anashangilia, basi naye anapata hamasa ya kujituma, hata kama atakuwa amechoka, akiangalia juu anaona kuna watu wametoka mbali, wengine jasho linawavuja. Kwa atapambana kadri ya uwezo wake kupambania nembo ya Yanga, na alhamdulillah tutapata matokeo.